Taifa lolote lile haliwezi kuendelea bila kuwa na amani na utulivu. Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi hichi, basi tujitahidi sana kulinda amani ya nchi yetu. Maneno mabaya, chokochoko yatakayoleta migogoro haiwezi kusaidia. Tukumbuke tuna watoto wetu, watoto hao wanataka kutunzwa katika maadili yaliyo mema. Tukumbuke tuna familia zetu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wetu wote katika kusisitiza swala la amani na utulivu. Nchi yetu sasa imepiga hatua sana katika masuala ya miundombinu, elimu, afya. Sasa haya yote ni matokeo ya amani. Kwa hiyo tujitahidi sana. Wako watu watakao tujishajihishe kwa maslahi yao binafsi tu ya kisiasa au ya aina yoyote yale, wanaweza kutuhamasisha tukafarakanika, lakini tujitahidi sana. Wenzetu wengi wanatamani amani ya nchi zao, lakini sasa wako mafichoni, wako uhamishoni. Kwa hiyo tujitahidi sana hii amani tulionayo tuitunze, na hii ni nchi yetu. Waarabu wanasema hubul watani min al-iman, kuipenda nchi ni sehemu ya imani. Tupende nchi yetu, tudumishe amani yetu, tufanye uchaguzi wetu kwa njia ya amani, na tumchague kiongozi ambaye tayari ametuletea amani hii. Pengine kuna mazuri zaidi tunaweza tukayapata. Asante.